Morning, morning, morning. Habari ya Jumapili, kwema, salama. Alright. Mtindo bora kwa afya. Tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha kuhusiana na afya zetu, kwa sababu afya ndio mtaji mkubwa kabisa wa maisha yetu. Mtaji mkubwa wa mwanadamu ni afya. Ukiluzi afya, you are done. Hata uwe na hela, hazina maana, upate miaka mingi ya kuishi, wakati afya yako imezorota, haujiwezi, meaningless, haina maana kabisa. Kwa hiyo kitu cha kulinda ni afya. Niliongea kwenye zile priority zangu nne, nikasema number one is God, na Mungu sio wa kumsema kwa maneno na kukariri mistari mingi ya Biblia na kuonyesha watu unaenda kanisani sana, but in you, yani ndani yako una chuki, unamwambia mwenzio hana shape hii, ana miguu mibaya, sijui ana nani mbaya, sijui ana hiki kibaya, unasema uongo, ni mtu mwenye chuki, ni mtu mwenye wivu, ni mtu ambaye yani karakta zako ni za kishetani, muongo, haina pointi yoyote ya. Kwa hiyo Mungu ni kuwa na zile karakta za kimungu, hata kama uendi kanisani, hata kama uendi kanisani. Yani bora mtu ambaye haendi kanisani lakini ni mkweli, hana chuki, ana upendo, ni mwadilifu, ni mwaminifu, hata kama haendi kanisani, ana karakta za Mungu, ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, kuliko yule ambaye sasa hivi uko kanisani Biblia kubwa umebeba na mistari umeandika kwenye profaili yako, lakini wewe ndio wa kwanza kumwambia mtu ana sura mbaya, ana shepu mbaya, ana makengeza, hana miguu mizuri, hana hipsi, hana sijui kitu gani. That is evil. Hiyo ni ushetani. Na kwa bahati mbaya sana hata hao wachungaji si na nani viongozi hawafundishi na hawafundishi because they don't know. Wao wenyewe wako makanisani saa hizi wamefunga mikono yao vizuri na ndani yao wamevaa, lakini wakitoka hapo, yani shetani anasubiria baadhi ya walio wengi anyway. So Mungu, ukimtanguliza Mungu ni kuwa na karakta za Mungu, sio kujifanya sana wewe ni mtu ambaye wewe unahudhuria ibada zote, lakini unakuwa na matendo ya kishetani ya kuwaumiza watu, ya matendo ya kuumiza watu. Yaani kila unachokuja kucomment ni ili mradi tu umuonyeshe mtu, umuondoe mtu thamani yake. Comment zako zote unazopeleka kwenye peji za wenzako ni za kuwashusha, ni za kuwaonyesha they don't have value. Eh? Alafu wewe ndio church going sana, eh? Unajifanya mtu wa maombi sana, maneno no. Hata Yesu alisema wananitii kwa maneno yao, lakini matendo yao ni opposite. Yeah. So nataka nimalizie kwa msisitizo huo kwamba nafikiri kitu kikubwa ambacho nimekisisitiza ni kwamba usiruhusu mtu sauti za watu zikuambie wewe uko tofauti, uko less, yani umepungua chochote kwenye mwili wako, kwa sababu hiyo ndio trend ya dunia. Na hii nataka leo nisisitize kwenye utofauti wa tunavyotengeneza mionekano yetu kwenye habari ya urembo, na hiyo habari ya mtu kukwambia kwamba hiki hakiko sawa, hii rangi yako sio nzuri, kwa hiyo inabidi upambane, umeze vidonge vya mikorogo ili uwe mweupe pe. Kwa hiyo unafanya hivyo kwa sababu unataka validation za watu wanaokutazama, au wapumbavu wanaokuja hapa wananiambia nenda gym fanya na zoezi za hips. Mi hips, kwani uliambiwa sina hips? Eh? Yaani wewe unaweza ukaniumba kuliko alivyoniumba Mungu wangu. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba ninavyojaribu kufundisha hapa, usiruhusu mtu akwambie umepungukiwa kitu chochote kwenye mwili wako. Jirembe unavyopenda. Yaani kwa sababu unapenda. Mimi mwenyewe napenda urembo, of course unaona nafanya vitu vingi vya urembo long time kwa watu ambao wananifahamu. Nafanya vya urembo sio kwa sababu watu wananiambia mimi nina mapungufu fulani, eti nina miguu sijui fulani ambayo wao wanaiona kwao sio mizuri. Mimi am beautiful. Au ndio hivyo, huna sijui shape fulani. Don't allow that, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Unaporuhusu kusikia hicho kitu na wewe rohoni unasema lakini kweli mbona mimi shape yangu haiko kama ya fulani? Haiko kama ya fulani kwa sababu wewe ni wewe tu. Wewe uko mmoja tu dunia nzima. Mungu hakuumba watu wawili kama wewe. Ndio maana wewe una fingerprint zako peke yako.
So wewe ni mtu wa thamani sana na una vitu vya thamani ambavyo Mungu amekupa, ikiwepo huo mwili wako ambao unaukagua na kusema unajua hii miguu yangu sio. Yaani unaogopa kuvaa nguo, unapenda labda kuvaa short, lakini unaogopa just because kuna watu watakucheka wakiangalia miguu yako kwamba ni tofauti na wao wanaiamini kwamba ndio standard ya miguu ya kuvaa short. That is nonsense. Huo ni upumbavu. Unapenda kuvaa short, wear your short. Why not? Mtu anayeona tofauti akuwekee basi huo mwingine, na hana uwezo. Hayuko mtu ambaye ameweza kuumba binadamu, hayupo, ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyoumbwa jifurahie, lakini jirembe, jipambe, sio kwa sababu ya pressure za watu, kwa sababu wewe unapenda. Hicho kitu tofautishe. Ya, tofautisha kwa sababu kuna mwingine anasema wewe mwenyewe mbona umeweka makucha, wewe mwenyewe si mbona unaweka nywele, baki natural basi kama ulivyoumba. No, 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 no. I'm not addressing kwamba wewe ukae kama msitu. No. Nasema kaa kama garden. Garden manake imewekwa maua, inapangiliwa vizuri, inafyekwa garden. Hata mimi mwenyewe napenda kuishi kama garden, sipendi kuishi kama msitu, lakini sio kwa sauti za nje za kuja kuniambia mimi niko tofauti, mimi nina tumbo. Fanya mazoezi utoe hilo tumbo. Nitoe tumbo liende wapi? Mimi ni tu nina tumbo la mzazi wa watoto wawili, right? Nina tumbo ambalo linakula. So nitoe tumbo langu liende wapi? Niende nikakate utumbo? Kisa we umesema kwamba eti una tumbo kubwa. Mimi tumbo langu hili ambalo wewe unaliona kubwa halinielemei, haliniumi. So what's your problem? Alafu mimi nimeridhika kuwa nalo jinsi lilivyo. I love my tumbo. So hicho ndio kitu ambacho natamani sana yani especially wadada waelewe, kwa sababu wanaingizwa kwenye pressure ambazo ni unnecessary. Pressure ambazo ni unnecessary. Mtu akikwambia tu tumbo, umehangaika, unatafuta hela ambayo hata huna, uende ukajiingize kwenye riski ya kukata utumbo, bado hapo upitie machangamoto kibao. No, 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 no. Usifanye hivyo kwa sababu ya pressure ya nje. Kama unafanya kwa sababu we binafsi unapenda, then that's fine. That's fine. That's fine. Ni kitu chako umeamua bwana, unapenda bwana. Lakini usiruhusu watu wakwambie wewe ufanye nini. Wewe mwenyewe unapaswa kuwa na akili. Na Biblia ipo pale, unaweza ukasoma ukajua vitu gani vya kufanya sahihi, vitu gani sio sahihi. So don't allow watu wakupangie maisha jinsi ya kuishi. Hicho ndio kitu natamani, natamani, natamani. Any woman, any msichana anayenifuatilia, choose your life, live your life. Mimi wameongea sana habari za kucha, but kwa sababu I choose to put my nails, sijawahi kusikiliza takataka aina yoyote. Who are you? Deal with na maisha yako, you know. Lakini again, nafanya vitu vya kujiremba, sifanyi vitu kwa sababu mtu anasema kile ni kizuri, kile ni kibaya. No, kizuri kibaya nakijua mimi. Kwa hiyo nitafanya mimi vitu ambavyo vinanipa peace. Mwisho wa siku uwe na amani, kwa sababu unapoenda na pressure, ukiambiwa mguu wako mbaya au una tumbo kubwa au huna makalio, huna hips, yani kuna namna ukikubali hicho kitu then unakosa confidence. Kuna nguo hutavaa, kuna hutatoka, hutaweza kutembea, yani unatembea unajishtukia. For what? Na umepewa dunia uishi. Umepewa dunia uishi. So enjoy, furahia, jifurahie jinsi ulivyo, jipambe unavyopenda, sivyo watu wanavyopenda. Okay, good morning. I hope kuna kitu umejifunza kwenye video hii. Mtindo bora kwa afya, kazi iendelee.